Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika kipindi kingine cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiendelea kukumbushana katika mambo ambayo mfungaji ni muhimu kuyafahamu. Leo tukiwa tuko katika sehemu ya 5, tutakumbushana kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala aliyowawekea dharura ya kufunga, ambapo hii ipo katika Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala amesema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, kwa wale ambao hawana uwezo ya kufunga, wale ambao wana tatizo, wana taklifu katika kufunga kwao, Allah amesema watu hawa watolewe fidia ya kupewa chakula watu maskini. Ndugu zangu katika imani, watu wanaozungumzwa hapa kwa mujibu wa maelezo ya wanawachuoni ni watu wa aina mbili. Ni wale wazee ambao watu wazima sana kiasi kwamba hawajielewi, hawajui na hawana uwezo wa kufunga, na wagonjwa ambao hawatarajiwi kupona. Sio mgonjwa ambaye kwamba yeye alizaa, yeye alikuwa na malaria, yeye sijui alikuwa na hivi, huyu anatakiwa aje aifunge hiyo saumu ikitakapokuwa imemalizika Ramadhani. Lakini mtu ambaye ni mgonjwa, lakini mgonjwa ambaye hatarajiwi kabisa kupona, mtu yuko kitandani mahututi, hajielewi, hajitambui, hakuna matarajio, mtu huyu anatolewa fidia. Na mtu mzima ambaye ni mzee sana, hajielewi, hatambui, mtu huyu halazimishwi kufungwa, anatolewa fidia. Lakini mtu mwingine wa aina yoyote ambaye ni mgonjwa tu wa kawaida, huyu atakuja kulipa saumu yake baada ya Ramadhani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, na ikiwa mtafunga kuna kheri nyingi sana katika kufunga, ikiwa ni watu wenye kujua jambo hili. Kwa hivyo tusikimbie kufunga tukatafuta visingizio, wajua mimi nilizaa, wajua mimi nilikuwa nanyonyesha, wajua mimi nilikuwa natapika, ukatafuta sababu za kutoa fidia. Hakuna ruhusa hiyo. Ruhusa ni kwa yule ambaye ni mgonjwa ambaye haponi, ruhusa ni kwa mzee ambaye hajielewi. Hivyo ndivyo walivyotuelekeza wanachuoni. Wengine wote lazima waje walipe saumu yao, na kufunga ni jambo lenye kheri nyingi sana. Na kinachotolewa hapa kama walivyotueleza wanawachuoni kwamba kinachotolewa hapa kinaitwa kibaba. Kibaba kwa mapimo yetu ya sasa hivi wametofautiana katika vipimo, ni baina ya kilo 1 kasorobo mpaka kilo 1 na robo tuseme ya mchele, kwa sababu ndio chakula kinachopendekeza. Kwa hiyo wewe angalia, unaweza ukashika mashiko yapi na ukamtolea mgonjwa wako au mzee wako kila siku au kila wiki au mara moja kwa ajili ya kulisha maskini. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeze katika tusiyoyajua na atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.